Basi mwenzenu na rafiki yangu sikio la kufa. Sikio la kufa. Yaani unajua lile sikio la kufa ambalo halisikii dawa. Ndio huyu shoga yangu hasikiagi haambiliki. Kuna sehemu fulani hivi tulienda kupanga. Kwanza ile sehemu tulienda kutafuta nyumba, yani huyo mtu alivyotuambia hizo nyumba akawa anatuambia yani kuna nyumba ya 300,000 nzuri hiyo iko karibu na barabarani. Yaani mimi niliposikia tu bei, nikamwambia shoga yangu nyumba ya 300,000 afu anakuambia iko karibu na barabarani, hapo kutakuwa kuna tatizo. Shoga yangu akaniambia hapana, tukaenda. Tulivyoenda tukakuta nyumba kweli iko karibu na barabarani, lakini hiyo nyumba hata ukimpa kichaa alopona jana hatokaa kwenye hiyo nyumba. Nyumba imeharibika, nyumba ni mbovu. Shoga yangu akaniambia ni Lizzy, mimi nyumba nimeipenda siwezi kuiacha. Nikamwambia umeipenda huwezi kuiacha? Yeye akaniambia nitaichukua nitairekebisha. Nikamwambia wewe una wazimu? Akaniambia hamna, nitachukua nitarekebisha. Kwani yani mimi ni sehemu nikipapenda nachukua narekebisha afu na saini mkataba wa miaka 2 ili asiweze kunifukuza mpaka nikikaa mpaka miaka 2 imeisha, hela yangu itakuwa ishatumika. Nikamwambia binti una wazimu kwa hizi nyumba za Bongo? Akaniambia naenda ku my friend, akaenda akalipa hiyo nyumba. Alipoenda akalipa hiyo nyumba, akaanza kurekebisha my friend. Kaanza kurekebisha, kaenda kwanza kaanza kubomoa ukuta, sijui ulikuwa una vishimo vishimo, I think huyo mpangaji aliyopita alipasua pasua sijui na misumari ile aliyochomelea kwa ajili ya kuweka na niliu picha. My friend akaanza kubomoa bomoa kote na kuambia sijui ndo kaenda kapiga sijui puti sijui ndo kitu gani, na kuambia kaenda karekebisha ukuta umekuwa mzuri, kapaka rangi juu, ceiling board yake ilikuwa ya kawaida, akaenda akaweka sijui ndo gypsum wanaitaga, akabadilisha vitu, akabadilisha mpaka milango my friend. Nyumba ilikuwa haina, au bitch you get out. Nyumba ilikuwa haina water system, akaenda akaitia water system my friend, akaenda sijui akaiweka washing machine na niliu system ya kuwekea washing machine. Nyumba alibadili my friend, nyumba alibadilisha. Yaani ukiangalia ile nyumba ya zamani na hiyo nyumba ya sasa hivi unajua kabisa kwamba hizi nyumba ni, unaona kabisa yani hizi nyumba ni nyumba mbili tofauti. Yani hizi nyumba hazifanani kabisa, yani haziwezi kufanana. Sijui unanielewa vizuri. Kosa alilolifanya mwenye nyumba wake hakai mbali, sijui unanielewa vizuri, ila mwenye nyumba yake hakuwahi kuonaga mle ndani. Kosa alilofanya mwenye nyumba yake akawa anakuja analeta mazoea, nikamwambia Zeus, ukileta mazoea na mwenye nyumba yako, akiona tu humo ndani my friend, hiyo nyumba atakunyang'anya. Asipokunyang'anya hiyo nyumba my friend, sijui itakuwaje, lakini usiwe na mazoea na mwenye nyumba yako. Akaniambia hamna, mwenye nyumba wangu mbona hayuko hivyo, mwenye nyumba wangu peace. Huyo baba alikuwa anaongea kama cheriani, anaongea huyo. Nikamwambia nikwambie, hapa duniani kila mtu ana tamaa. Unasema mwenye nyumba yako anaongea, anaongea ili akuweke karibu, mwisho wa siku ajue anaanza kukuchezea wapi. Binti akaona asikia, akaanza na mazoea na mwenye nyumba, akamuingiza ndani. Siku hiyo nakwambia tupo hapo ndani, nakwambia mwenye nyumba akaja, sio alikuwa kamletea nini, mwenyewe akamkaribisha karibu ndani, father house mwenyewe alikuwa anamuita. Mwenye nyumba akaingia, na kwanza alivyoingia tu pale mlangoni, mwenye nyumba akashangaa, akasimama pale mlangoni, nakwambia kwanza akashangaa, maana na mbona vitu gani hivi, mbona kama sivielewi. Mwenye nyumba akaingia ndani my friend akaangalia akasema, jamani, siamini nyumba yangu imekuwa nzuri hivi jamani. Hivi unajua muda mrefu nilikuwa nataka nifanye urekebishaji huku ikawa inashindikana jamani, sijui kitu gani kitu gani. Binti yangu asante, kaenda akampigia mpaka magoti. Asante jamani, umenisaidia jambo ambalo nilikuwa nataka kulifanya kwa muda mrefu sana. Yaani Mungu kakushusha sijui kutoka wapi mwanangu, asante. Tukakaa pale tukacheka. Mwenye nyumba alipoondoka nikamwambia shoga yangu, kosa la kwanza umerekebisha nyumba ya watu, hamjaandikishana sehemu. Kosa la pili umemuingiza mwenye nyumba ndani. Shoga yangu ananiambia hana shida Lizzy, unajua wewe ni mtu ambaye una wasiwasi sana, mimi najua hakuna kitakachotokea. Nikamwambia haya, subiri. Yule mwenye nyumba akaondoka. Tumekaa tu wiki. Shoga yangu akiondoka asubuhi, akiacha vitu like anaweza akapanga vitu vyake vyote akamaliza, yani akavipanga akaviweka kabatini vizuri, akapanga kabatini vizuri vitu vyote akamaliza, akaweka kabatini kabisa. Unajua ile, unajua umepanga vitu vyako, yani umeosha vyombo umeweka kabatini, my friend, ukija kesho unakuta vitu vimeshushwa. Sijui unanielewa, sio kwamba eti vimeshushwa kwa kupangwa, ni nguo, yani kama mtu ameingia kabatini akazivuta zile nguo zote akazibwaga chini, akaingia kabatini akatoa toa mavyombo, sijui unanielewa vizuri. Akaanza kuniambia Lizzy, kuna kitu ambacho sikielewi humu ndani, sijui kama nasahau, sijui kama nafanya nini. Nikirudi nakuta vitu vimepanguliwa, vimepangaliwa pangaliwa humu ndani, yani ni kama mtu kaingia ndani kaenda kanifanyia fanyia vitu ovyo ovyo. My friend akawa akipika chakula, yeye ana tabia akipika chakula anapaki kwenye vicontainer, anavitia kwenye fridge. Siku hiyo akarudi, vyakula vyote alivyotia kwenye container akakuta vile vyakula vimetolewa kwenye fridge, makontena yote vimewekwa kwenye counter, vimeoza. Sijui unanielewa vizuri, maana aliondoka zake kaenda kakaa siku 2 huko, kaja akakuta vimewekwa kwenye counter. Sasa akawa ananiambia sijui kwamba nasahau au mbona vitu nakuja na vikuta nje. Nikamwambia my friend, bado hujasema mpaka useme. Umeenda kurekebisha nyumba ya watu, yani mpaka utaongea mbona? My friend, Shogangu akaona yeye, Mungu wangu, sijui itakuwaje. Akatokaga akaendaga akafanya shopping. Na akiendaga akitokaga ana tabia anapita, kwa sababu ukitoka kwake unapitia kwa mwenye nyumba, yani unapita kwa nyumba ya mwenye nyumba. Ila sasa yeye kila akipita lazima amuite Father House, si nini nini. Siku hiyo akatoka na kwambia huko kaenda kanunua vitu, anambia mwenye nyumba natoka nimeenda kufanya shopping sijui kitu gani kitu gani. Akaenda akafanya shopping kajaza mavitu kibao, manyama, si masamaki, sijui mavitu gani, nakwambia mavitu kibao, kaenda kajaza kwenye fridge. Kamaliza mzee wa Mission Town, kaondoka zake kaenda kakaa wiki karudi. Anakwambia hajawahi kuzima friji. Yaani tangu ahamie mle ndani hajawahi kuzima friji. Akakuta friji limezimika. Friji limezimwa, sio limezimika, limezimwa. Vitu vyote kwenye vyote ambavyo vilikuwa vina uwezo wa kuoza, vyote vimeoza. Akanipigia simu analia, ananiambia Lizzy, siamini. Yani sijui imekuwaje, sio kwamba nimesahau kwa sababu sijawahi kusahau kama hii kitu kama hichi my friend. Friji limezimwa, vyakula vyangu vimeharibika, manyama masamaki yote yameharibika, sijui ilikuwaje. Nikamwambia shoga yangu, mimi nilikwambia hayo masuala ya kufanya nani naniliu, wewe ndugu yangu kitakukuta kitu. My dear, siku hiyo akawa ameacha nguo like sebleni, alikuwa amepasi zake nguo kwa sababu alikuwa anatakiwa atoke jioni yake. Kwa hiyo alivyoamka asubuhi, kwa sababu anaenda kazini, akaamka asubuhi akapasi nguo, alafu akapasi ile nguo ya sherehe akawa ameiacha hapo kitandani. Sijui unanielewa vizuri, akawa ameiacha hapo kitandani. My friend, karudi jioni akakuta ile nguo imeraruliwa, sijui unanielewa vizuri, yani imeraruliwa, yani mtu kaitapanya kiasi kwamba yani hata kama ukitaka kuivaa labda urudishe kwa fundi ukamlipe pesa kama ambayo ulimlipa mwanzo, ndio aweze kuifanya nini, ndio aweze kuishona tena ile nguo, kwa sababu yani ni imeharibika. Akanipigia simu analia, ananiambia Lizzy, jamani, kama una nguo design hii naomba, kwa sababu nguo yangu niliyoacha sebuleni. Akanielezea kilichotokea, nikamwambia my friend, hiyo nyumba ulijichanganya pakubwa, na bado nakwambia, bado utasema mbona, yani bado utasema, utaongea. My friend, akaenda akamwambia mwenye nyumba, akamwambia mwenye nyumba kuna moja mbili tatu inatokea, mimi hata sielewi. Mwenye nyumba akamwambia haiwezekani, haiwezekani, sijui kilichotokea, sijui kinachoendelea, kwa hiyo mimi usiniulize itakuwaje. My dear, mwenye nyumba akaja hiyo siku, akaja akamwambia samahani, naomba tuongee nini. Akawa ananiambia ni Lizzy, roho inanidunda dunda. Yani mwenye nyumba akaniambia anataka kuongea, sijui anataka kuongea nini, embu njoo. Nikamwambia sawa. Mimi nilivyokuwa naenda tu nikajua yani hapa kutakuwa kuna kitu kinatokea. Tukaenda na kuambia, tulivyofika akaanza kumwambia mwenye nyumba, akaanza kumwambia huyu ndugu yako unamtaka hapa wa nini? Kwanza mwenye nyumba mimi na yeye tulikuwa sijui ni kwamba aliona nyota zetu haziendani, hatujai kugombana, hatujai kujibizana vibaya, lakini ndio hivyo tu. Yani mimi nilikuwa namuona huyo mwenye nyumba hanipendi na mimi simpendi, basi hivyo maisha yakawa hivyo. Akawa amemwambia sasa huyo binti, huyu rafiki yako hapa anafanya nini? Huyu dada akamwambia huyu ni rafiki yangu, alafu ni shahidi yangu pia kwenye ile karatasi. I think kwenye ule mkataba alivyo sign sijui shahidi yako, yule baba hakujua kama ndio mimi, akaambia huyu ndio shahidi yangu ambaye amesign kwenye ile karatasi, kwa hiyo ndio hivyo, huyu ndio shahidi yangu, niambie unataka kuniambia. Mwenye nyumba akamwambia oh, mimi kuna mtoto wangu ambaye alikuwa yupo huko kwa mume wake kaolewa, lakini mambo sio mambo kwa mume wake, kwa hiyo anataka arudi na kurudi, si unajua tena mtoto kashaolewa, mimi siwezi kumwambia arudi nije nikae naye. Kwa hiyo njia pekee yake hapa kinachohitajika, nataka nyumba yangu. He? Nikashtuka kwanza, mimi nakwambia nimeshtuka kama sikujua kinachotokea. Nikamuuliza, he, unataka nyumba yako? Huyu binti hata miezi 6 7 hajamaliza, unataka nyumba yako na wakati mmesaini mkataba wa miaka 2. Yule mwenye nyumba hamna, akamwambia hamna hata shida, soma mkataba vizuri. Kwenye mkataba pameandikwa mwenye nyumba ana uwezo wa kucancel mkataba. Anakuambia, anakupa notice ya miezi 3. Sijui unanielewa vizuri, anakupa notice ya miezi 3 ambayo unalipia hiyo pesa. Sijui unanielewa vizuri. Yaani hiyo miezi 3 sio kwamba unakaa bure, yani anakupa taarifa ndani ya miezi 3. Alafu anakupa mwezi huo mmoja tu wa bure kukaa. Alafu kama kuna pesa yako ya kodi ambayo anatakiwa kukurudishia, anakurudishia hiyo pesa. Sijui unanielewa vizuri. My dear, shogangu akaanza kuhangaika, akaanza kuhaha, akaanza kulia, anaanza kumwambia Father House, mimi nilijua wewe ni rafiki yangu, tukawa tunacheka. Mwenye nyumba akamwambia mwanangu, mimi utanionea tu, mimi sijui chochote, ila mimi tu nataka mwanangu aje akae. Akamaliza baba hata bila hata aibu, baba akainuka akaondoka. Nikamwambia shoga yangu, nilikuambia nyumba za watu sio za kurekebisha. Wamekufanyia visa na visanga, sijui ilikuwa ni uchawi, sijui ilikuwa ni sijui walikuwa wanafungua, sijui walikuwa wana nini. Shoga yangu wameona amekufanyia visa hauhami, mwisho wa siku amekuja kukutoa, utafute pa kwenda. Shoga yangu nakwambia kalia, akarudishiwa pesa yake, hata kumalizaga hiyo miezi 3 sijui mwezi nini, akawa amekuja amehamia kwangu. Ile siku tu amepaki vitu amemaliza, ameondoka. Hapo si bado, yani alivyoondoka kumwambia mwenye nyumba ameondoka, lakini I think mwenye nyumba aliona hilo gari, lakini huyu binti bado alikuwa anafungua. Si akawa ameondoka.
Ile siku tu nyumba ilikuwa imepangishwa kwa ile bei, my friend, tukaona nyumba, tukaona madalali wameiposti, wameishambulia. Yani kila ukienda kwenye peji ya dalali, ile nyumba imepostiwa inapangishwa 700,000. Sijui unanielewa vizuri, kutoka sijui 300,000 huko imeenda imepangishwa 700,000. Sijui unanielewa vizuri. Na kila mtu anauliza hii nyumba bado ipo, hii nyumba bado ipo, my friend. Nikamwambia shoga yangu, wewe mwenye nyumba akawa anasema I think huyo au madalali wakawa wanawaambia njoo inbox tuongee, njoo inbox tuongee, niwaambie lini itapatikana. Nikamwambia shoga yangu, wewe kwani kwenye mkataba mlikabidhiana hiyo nyumba ikiwa nzima? Si nyumba ilikuwa mbovu? Na message mkiwa mnaongea na wewe mwenye nyumba unamwambia si nyumba iko vipi, iko vipi, si message zipo. My friend, nikakufundisha cha kufanya. Tukaenda na nyundo zinaitwa. Tukamaliza, tukaondoka. Tukatoa na kitasa kwa sababu kile kitasa si cha kwetu, si ndio sisi tuliweka kitasa. Tukatoa na kitasa, baadaye tukampigia simu mwenye nyumba tukamwambia nyumba yako tayari tumekurudishia, kwa hiyo nenda kwenye nyumba yako. Mwenye nyumba, asante sana mwanangu, nilijua utakuwa muelewa. Yaani mimi nilijua tu, yani nilijua tu utakuwa muelewa, utanielewa. Asante sana mwanangu kwa kuniachia nyumba. Mungu akubariki, akubariki, akubariki na wewe na shetani akulambe matako mbwa wewe. Tukaondoka. Mwenye nyumba baada ya dakika 10 tu kaenda kwenye nyumba yake, kafika kwa babake anapiga simu. Hatukupokea. Kesho yake tunapigiwa simu na huyo mkaka anatuambia eti mimi ni polisi, nimepigiwa simu kwamba kuna mali imeharibiwa, kwamba umeharibu mali ya watu, umeharibu nyumba ya watu, sijui kitu gani kitu gani. Tukaenda polisi tukawaonyesha mkataba jinsi nyumba ilivyokuwepo mwanzo, tukawaonyesha na message tulizokuwa tunaongea na mwenye nyumba, alafu tukamuelezea scenario nzima, tukawaonyesha na matukio yaliyokuwa yanatokea mle ndani. Mwenye nyumba akaitwa, akaambiwa kuna maelezo yametolewa na hawa mabinti hapa, njoo tukusikilize wewe, tuwasikilize na hawa mabinti, tuone tatizo liko wapi, tuone mwenye shida ni yupi, kwa sababu wapangaji wana haki na nyinyi wenye nyumba mna haki, lakini kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea ambavyo hapa hata sisi tumeona tunatakiwa tujue pande zote mbili. Yule mzee alikuja, wala hata hakuja. Yule mzee hakuja, nakwambia. Tukawa tumeondokaga hivyo. Uzuri tu pesa yetu alikuwa kashaturudishia, tukawa tumeondoka, japokuwa tulipata hasara, lakini na huyo mwenye nyumba naye alipata hasara. Kwa hiyo kama alikuwa anataka akapangishe, labda akapangishe 150,000. Fa mchezo nini? Wigi lishanichosha. Kwa heri. Unasubiri nini? Unasubiri story nyingine? Haya, kama unasubiri nikubusu. Mwah. Bye.